Ni mimi msemaji wako wa Twari Online TV Chibudi. Sasa tumepata fursa ya kuzungumza na ostazi wa darasa hili maarufu Rahimu Madrasa. Hivyo pia tungepata maili matatu kutoka kwake. Naam ostazi, jitambulishe japo kwa ufupi.
Jina langu Ali Suleiman Kambi.
Ali Suleiman Kambi.
Yeah.
Mwalimu, tumepata kuona madrasa nyingi ndani ya Mbagala ambazo hazijihusishi na masuala ya twari, yani zidufu, hawana mpango nazo, ni Qur'ani tu na mambo mengine. Je, ilikuwaje ustazi ukawaza jambo la kuleta twari darasani kwako?
Sisi bwana dufu tunapenda.
Dufu mnapenda.
Yeah.
Kwa dufu ni burudani ya Waislamu.
Ipo katika moyo kabisa.
Sawa. Ila kwa wakati hapa katikati, maana Rahimu ni darasa kongwe ukizungumzia darasa za Mbagala, mahususi kabisa Maji Matitu.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje hapa katikati takriban miezi 6 hivi mlikuwa mpo kwenye channel yani ya Twari mpaka ikawa imepelekea hata mashabiki wapenzi, maana hata mimi ni miongoni mwa wapenzi wa Rahimu Madrasa tukawa tumevunjika moyo na Twari pia tukawa tumeachana nazo, maana mlikuwa mmetupa surprise ambayo hatukuitegemea. Ghafla tu Rahimu ilipotea kwenye chati. Yani changamoto ama sababu iliyopelekea kuwa vile darasa kupotea kidogo kwenye Twari ilikuwa ni nini?
He bwana, changamoto ni maisha.
Changamoto ni maisha.
Yeah, maisha.
Maisha kivipi yani?
Maisha ni kutafuta.
Kutafuta. Kwa hiyo tafsiri yake kwamba baadhi ya watu walikuwa wamejongea kwenye masuala ya kutafuta.
Ehe. Ehe, ya baadhi ya watu.
Kwa hiyo kwenye kutafuta sasa hivi wamejipata.
Sasa hivi tumekusanyana.
Mmekusanyana.
Ehe.
Na kwa jinsi nilivyoelewa mimi inakuwa ni baada ya kufuata ule mtafaruku wa kila mtu kupita njia yake, hii inakuwa ni surprise ya kwanza ama ni shughuli ya kwanza nyinyi kurejea kwenye mfumo, si ndio?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Je, mna ushawishi gani ama mna kivutio gani cha kuambia wapenzi wenu wale mashabiki zenu waweze kutokea kwa wingi kuja kujionea? Maana mtu kishavunjika moyo kuhusu Rahimu.
Bwana, sisi tumejipanga kwa sababu Rahimu hapa Maji Matitu ndio baba.
Ndio. Maji Matitu ndio baba.
Ndio baba.
Kwamba utazunguka Matitu utamkuta baba mmoja ambaye anaitwa Rahimu.
Rahimu Madrasa.
Nakubali. Kwa siku ya Ijumaa mtu asipange kukosa je kujionea burudani nzito ndani ya Rahimu.
Yaani aje asikose.
Sawa, ila nilitaka kuuliza swali moja kwa huyu mhusika wa hili jambo ambaye ni blaza anayetaka kufanya hii nusura ya dini. Yeye ana kitengo gani katika masuala ya twari?
Yeye bwana, mimi mpiga dabo.
Wewe mpiga dabo ni kiongozi.
Ni kiongozi, lakini mimi nimemlisisha yeye sasa hivi.
Umemlisisha yeye.
Dabo
Kwa hiyo mzigo umeutoa kwa kijana wako.
Kwa kijana wangu.
Je, unaamini katika hii shughuli ambayo anaenda kuifanya kesho kutwa mna zaidi ya darasa 4 5 mmealika, ataonesha cha tofauti kwenye dabu yake zaidi ya watu wengine?
Atachafua sana.
Kwa unachosema kwamba sijui Khulasa Madrasa, Irshadu wa Shamsu Muniri, hakuna ambaye atakuja kufanya kitu cha tofauti zaidi ya mpiga dabu wako.
Yaani wanamjua vizuri tu.
E bwana Mbagala, kama mnavyosikia kutoka kwa mwalimu wetu hapa wa Madrasa Rahimu, ametoa matambo yake, ametoa ahadi zake. Hivyo basi usipange kukosa wala usipange kutokuhudhuria kabisa kwenye hili jambo. Njoo hapa, njoo uwanja wa Rahimu ujionee burudani. Twari Online TV tutakuwepo, basi na wewe usipange kukosa. Mwalimu, shukrani sana bwana.
Asante sana.